KPL ama Kenya Pipeline kuweza kushikilia hatamu za uongozi hadi sakata na kesi hii ambayo inakabili maafisa hawa ya matumizi mabaya ya afisi na ubadhirifu wa fedha kuweza kusikilizwa na kuweza kuamuliwa. Mtazamaji, kusikizwa kwa kesi hii siku ya leo kunajiri siku moja tu baada ya tetesi na kauli kuweza kusikika kutoka kwa baadhi ya viongozi haswa wa siasa hapo jana na juzi kwamba vita hivi dhidi ya ufisadi vinalenga kabila moja, na zitakuwa ni kesi mbili ambazo zitakuwa na mshiko mkubwa sana kuweza kuangaliwa wakati ambapo vita dhidi ya ufisadi vinaimarishwa zaidi. Tetesi kama hizi za kwamba vita hivi vinalenga baadhi ya koo, baadhi ya kabila ama kabila fulani nchini ambalo linaegemea upande mmoja wa siasa zinaendelea kusikika. Mtazamaji, ni picha za moja kwa moja hizo ambazo tunakuletea kutoka mahakama ya Milimani ya ufisadi, ikiwa ni kesi moja ile ya ufisadi ambayo inawakabili maafisa wakuu wa Kenya Pipeline, Joe Sang, Gloria Khafafa na wenzao watatu. Upande wa pili akiwa ni wale maafisa saba wa NHIF ambao vile vile wanakabiliwa na mashtaka yayo hayo ya ubadhirifu na vile vile matumizi mabaya ya afisi. Simon Krigot akiwa ni anayewaongoza wale wenzake ambao waliweza kukamatwa wote siku ya Ijumaa. Kwa sasa hivi wanasomewa mashtaka pale, tutakuwa tunasikia iwapo watakubali mashtaka haya ama kesi hii itakuwa inakwenda namna gani katika mahakama hii ya Milimani.
Now, prosecution, you didn't reply to the issue of accused six.
Sorry, Your Honor.
Accused six.
You see, Your Honor, we are, and that knowledge is not within our knowledge, but we can come, someone submitted to come within tomorrow if at all this are this level. The IOs are not aware of it being the pending case.
Ya makosa ambayo yanawakabili haswa wale maafisa wa Kenya Pipeline ni pamoja na ubadhirifu wa fedha. Kumbuka kwamba kuna ile kesi ambayo ilikuwa inawakabili ya kuweza kufanya kwa mwigo umwagaji wa mafuta ambayo iliitia hasara ya taifa la Kenya shilingi bilioni 2.3.
Now,
Alafu vile vile kuna kesi
I want to give you a date for disclosure of documents. Among the two IOs, who is to be in charge? You are who?
Chief Inspector Kasim Baricha.
Ka?
Chief Inspector Kasim Baricha, Your Honor.
Maricha. Baricha. Where should they see you? Where are you found?
DCI headquarters, Investigation Bureau, Serious Crime Unit.
I just need the room where you are found.
Block B,
Block B?
second floor,
Uh-huh.
office number 67.
Office number?
67.
That is also the room number, 67. Now, Counsel, can you agree on a date, tentative date?
Yes,
Collect documents.
we can get
When
You can get you can, yes, you can agree on a date.
We'll organize.
Yes.
You can agree on a date and
Just agree on a date and starting time.
When are they
available. When are they available?
When are the documents available? January 14th. We agree on 14th.
14th, 15th? Sorry?
16th.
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 Starting what time? When are you in the office? When are you available?
10 a.m.
Yeah?
We are normally in the office from 6 a.m., but I think we can come back.
No, I don't want to. That is not language I can record. I want date and specific time.
10 a.m.
10 a.m.
16th January 2019 at 10 a.m. Advocates to convene to collect documents from DCI. That's okay?
Now, could you also agree now on the pre-trial conference date?
Naam, mtazamaji, ni kesi hiyo ambayo inaendelea kwa sasa hivi kuhusiana na maafisa hawa wa Kenya Pipeline pamoja na wale wa NHIF kuweza kukamatwa siku ya Ijumaa.
How many?
Wako mahakamani kwa sasa hivi wakiweza kusomewa mashtaka yao na kutoa tarehe ambazo watakuwa watawasilisha stakabadhi zao rasmi. Tutakuwa tunarudi pale baada ya hakimu mwandamizi Douglas Ogot kuweza kutoa maamuzi yake. Muda si muda tutakuwa tunarudi kule kuweza kusikiza zaidi siku ambazo watakubaliana kuweza kuwasilisha stakabadhi, mmoja akiwa ametoa tarehe 16 Januari mwaka 2019 saa 4 asubuhi kuweza kuwasilisha zile. Mengi zaidi tutakuwa tunayapata muda si mrefu. Kwa sasa wacha tuondoke kule mahakamani tuangazie taarifa zingine mbili tatu, kisha tutakuwa tunarudi kule muda si mrefu. Mtazamaji, kwingineko ni kwamba mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala amemshutumu vikali rais wa Uganda Yoweri Museveni kwa kuendelea kuwanyanyasa wavuvi katika ziwa Victoria kwa kutumia wanajeshi wake. Wanjala amemkosoa Rais Museveni kwa kutaka